True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Asante, ukoje wewe?
Kwa salama.
Umekuja mbio?
Nanisikiza?
Eh.
Kwa majina yangu ni Samuel Kongo Nyamongo.
Shikilia hapo hapo. Tuandike Samuel Kongo Nyamongo.
Kongo Nyamongo. Yes.
He, watu nyarire.
Watu nyarire.
Watu nyarire. Gerezani kwa kunyarire.
Anyarire kabisa.
Pole.
Asante sana.
Habari ya leo?
Mzuri sana madamu.
Naona kama umri kidogo umesonga. Huu ni umri wa heshima hivi.
Yeah.
Sifikiri kama ni gereza limekuzeesha.
Si gereza, ni kutoka raia. Na miaka ingine nimendio sasa ndio naendelea kusukuma hapo gerezani sasa.
Na miaka ngapi?
Niko na 45 years.
45 years.
Yes.
Asante. Msikilizaji, nipo hapa hapa na ndugu yangu ambaye ameingia, anaitwa Samuel Kongo Nyamongo. Jina lake ametupa, tusilolijua ni lipi lilimpelekea yeye kuvalia kunguru. Karibu sana kwenye makala ya True Story leo hii tuweze kujifunza kutoka kwake. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Nyumbani ni wapi gaki?
Nyumbani Nyamira. County. West Mugirango constituency, Kela sub-location.
Na umekuwa ukiishi Nyamira ama Nairobi?
Nilikuwa naishi Nairobi.
Nyamira ulitoka lini?
Nyamira nimekaa kaa Nairobi na chapa kazi Nairobi style industry. Sasa ilifika wakati ngafanya wizi, ngasikwa. Kweli.
Ukafanyaje?
Nikafanya wizi baadaye ngashikwa baadaye sasa.
Jamani. Dadi anasema kafanya wizi kashikwa.
Ndio.
Jamani, ulikuwa umefanya kazi kwa muda gani kwa hiyo kampuni?
Kwa hiyo kampuni imefanya muda mrefu. Since from 1998.
No.
Yes.
1998?
Yes.
Hadi mwaka gani?
Mpaka 2021 ndio nimeshikwa.
What?
Yes.
Kwa ile kampuni moja ile?
Ile kampuni moja tu inatengeneza nywele since 1998 tangu ifunguliwe
hadi 2021 uliposhikwa.
And
Wacha tutumie calculator ya simu, ngoja kidogo. Unajua mimi hesabu kidogo huwa zinanipa chenga. Haya, twende kwa calculator sasa, tufanye 2021 minus 1998. 23 years.
23 years.
Ulikuwa umefanya kazi kwa hiyo kampuni kwa miaka 23?
Yes.
Jamani, alafu pepo wa wizi akakudanganya.
Pepo wa wizi kanidanganya.
Pole.
Yes.
Familia yako, uko na familia, mke na watoto?
Niko na familia na watoto wawili.
Wako wapi?
Wako Nairobi. Mke anafanya kazi hapo hapo Style, na mtoto mmoja ako secondary. Sasa hiyo siku nakumbuka mzuri, namba tarehe 5 niliamka mzuri sana. Ngavaa nguo zangu class kawaida. Hata mtoto niko naye mdogo akaniuliza, "Daddy, unaenda wapi?" Mwambia naenda airport.
Haya.
Sasa kumbe wenye tunaenda nao kuizi wananiongojea chini ya gate.
Ya gate.
Chini ya gate.
Kutoka sasa nyumbani kwako?
Kutoka nyumbani kwangu hapa Donholm.
Donholm.
Yes. Vile waliongoja hapo kwa gate, walikuja na gari. Kaingia kwa gari, tulikuwa watu wanne.
Watu wanne.
Na Subaru. Mpaka tukaelekea mpaka Syokimau.
Nyote wafanyikazi wa hiyo kampuni?
Wote si wafanyikazi wa hiyo kampuni, marafiki wengine.
Okay.
Sawa.
Okay.
Kwa majina siwezi kuwataja, si unaelewa tu.
Naelewa.
Sasa tukaandamana na gari mpaka Syokimau. Mdosi mwingine ako na store ya kuweka viatu zinatoka China. Vile tulifika hapo, yenyewe tuliweza kushika watchman na kumfunga kamba na kumwelekeza chumba za kulala. Tukamfunga hapo, tukafunja hiyo store pamoja na makazi, tukaingia ndani, tukaita gari, kakuja kutoka Cabanas FH, tukajaza viatu 461 cartons. Vile tulijaza hiyo viatu 461 cartons, and every carton is carrying 12 pairs of shoes.
What?
12 pairs of shoes kila carton imebeba.
Twende hapo kwa hesabu zetu za haraka sana. Tunataka kujua mlikuwa mmebeba viatu kiasi gani? Pairs, how many pairs?
461 carton.
Na kila carton inabeba?
Kila carton imebeba 12 pairs of shoes.
So ni 12 times 461. Mlikuwa mmeiba 5532 pairs.
Pairs. Yes. Na Hapo hapo tulikuwa na mteja wa kupeleka hiyo viatu.
Yes. Viatu. Mlikuwa tayari mko na ready market.
Ready market.
Kwanza nani aliwa connect kwa huu wizi? Maanake ni wewe alafu na kuna marafiki zako wangapi?
Sasa mwenye connect kwa wizi na mfanyikazi mmoja wa hapo
Wa hapo kwa viatu.
hapo kwa viatu.
Sio kwa kampuni yenye unafanya.
Sio kwa kampuni ambayo, hapana. Hapana.
Huku kwa huko kwingine.
Kwa kwingine.
Naam.
Akatuambia kuna viatu iko hapa hivi. Huyu mama analeta viatu mingi sana kutoka China na inafaa tufanye nini? Ibebwe. Enyewe tukaandamana tukafunja hizo store. Hiyo store tulikata na makasi. Bolt cutter. Sijui kama unaelewa bolt cutter. Tukafunja.
Zile zinafanya hivi, nimezijua.
Ile bolt cutter inakata kifuri. Tukakata
Kwa boma yake, kwa mmeingia kwa compound.
kwa compound ndani tulisukuma, tulishika watchman kama maaskari. Personnel tulifanya maaskari. Tukamshika, tukamwelekeza jumba ya kulala, tukamfunga. Kumfunga, tukaingia kwa store, tukafunja, tukaitisha gari ikakuja kutoka Cabanas, tukatafuta watu hapo nje, wakarudi wenye hawakuwa wanajua ya kwamba kama mali tunabeba ni ya wizi. Hapana. Najua mwenyewe anakaa Runda na Syokimau, akona nyumba hapo na kuna store hapo kama warehouse hivi. Sasa tukarudi hiyo viatu ikarodiwa mwendo wa saa 6:30 tukaanza mwendo. Tukawacha watchman hapo, baadaye watchman akajifungua, akaitisha usaidizi, akafunguliwa na mwingine. Kufika Syokimau Nation, hapo Nation mahali wanaita Nation Stage, maaskari walikuwa wameweka ambushi hapo. Tukashikwa, hao wenzangu wengine wakatoroka. Kwa hiyo walikuwa na aina ya gari ya Subaru. Kutoroka, mimi ndio nilikuwa kwa ndani ya hiyo gari aina ya FH na driver mwenyewe, driver mwenyewe tulikomboa hakuwa anajua mali inabebwa ni ya wizi. Police station mwenyewe akaitwa, akakuja, akaconfirm mwenyewe mali ni yake tumeiba. Kufika kwake akaangalia CCTV, iko mmoja wao yule ambaye nimeshikwa, na alafu akashika mwingine neighbor mwenye was pipa, alikuwa anapita hapo, hakuwa anajua kama ni wizi inaendelea. Huyu watchman ni rafiki yake. Kurusha mawe ikabidi huyu jamaa ashikwe, tushikanishwe pamoja na yeye. Kushikanishwa na pamoja na yeye ikabidi kesi. Najua kesi huwezi kubali, ni court. Hapana. Court unakataa, court unakataa.
Unakataa? Wacha.
Court unakataa, si ati unakubali.
Ile siku yenye mnashikwa, mmetoka na gari, tayari mnakuta maaskari wako pale mbele.
Kwako mbele. Sasa ile Subaru ilipita barabara nyingine.
Gari ile Subaru ambayo ilikuwa kwa wewe. So wao hawakushikwa.
Hawakushikwa. Hawa watatu hawakushikwa.
Watatu
Sasa
ambao walikualika kwa hii dili. Na hao ndo walikualika kwa hii dili ya wizi.
Na kwa diri yao ndio nialika hapo.
Ya Rabbi.
True story.
Sasa ilibidi wale watoroke, mimi nishikwe na mzee.
Na mbona wewe uliingia kwa gari ya mzigo?
Sasa unajua hapo Chambuzi Syokimau, vile gari ilitoka waliniambia ingia kwa hiyo gari ya mzigo tupatane wapi? Kwa raha. Nikaingia, ngaona wacha niingie sasa tufuatana.
Sasa wale watatu wameenda hivyo kabisa wao.
Walienda hivyo, mwisho wake nilisikia walienda wizi Nakuru wakapewa marisasi wakakufa.
Lakini hawakushikwa huo wakati.
Hawakushikwa hiyo wakati.
Ndio wizi wako wa kwanza ama ulikuwa umeshawahi kuiba tena?
Ndio wizi yangu wa kwanza. Sasa vile nilishikwa barabarani, nikapelekwa police station Syokimau. Kutoka Syokimau nikalala siku tatu, siku mbili. Ilikuwa Friday na Saturday, Sunday nikachukuliwa hapo, nikapelekwa Mlolongo police station. Kutoka Mlolongo police station ikabidi tuandike statements, uchunguzi ikaendelea kuanzia hapo sasa, na ile CCTV ikaletwa hapo yenyewe inaonekana vile na the time ile wizi imefanyika, niko hapa ama niko hapo kwa ile mmoja wa mwenye amesukuma watchman kumwelekeza mahali pa kulala. Sasa ilibidi kutoka hapo nisomewe plea, nikakubali. Jaji akaniambia nijitetee. Nikajitetea hapo, hali ya kujitetea, jaji akaniambia bondi ni milioni 1 na cash bail ni 500,000. Ikabidi niende rumandi, kakesi, ngangangana kukesi, ngafungwa mwaka hii mwezi wa 5. Nimekaa remand for 18 months. Siku tarehe 5 mwezi wa 11 2021.
2021. Koti imekuhukumu muda gani?
Imenihukumu for 3 years, breaking and stealing.
Miaka 4. Breaking and stealing.
And stealing. Handling kunishika juu mali mwenyewe alipata. Yeah.
Kwa sababu nilitetea ndio lingeweza kunishika. Sasa ngastakiwa na breaking and stealing.
And stealing.
Sasa niendelea kusukuma kifungo na naomba niombe mwenyewe msamaha, anisamee kwa sababu ile muda ambaye nimekaa hapa idara ya kutoka romandi na vile nimefungwa, saa hii nimeokoka. Naenda kanisa, na hapa awali sikuwa naenda kanisa. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mwenyewe anaitwa Salome Mtoni. Na naomba nimuombe msamaha Salome Mtoni. Yeye ndio nilibia, yeye ndio nilistaki, yenyewe nilitenda. Naomba mnimuombe msamaha na sitarudia tena. Na siti kumuomba Mungu asiti kuniongeza masiku ingine, Yesu niendelee kuizi. Sitarudia wizi na sitarudia na grupu ingine kutembea nayo. Hapana.
Asante.
Thanks.
Kwa heshima kubwa jamani, inahuzunisha sana kumuona mzee Samuel Kongo Nyamongo katika hali kama hii. Amekubali kosa lake, amekubali hatia. Samahani kwa binadamu, manake sote tumeumbwa na mapungufu na kuteleza pia ni kwa binadamu. Asante sana Dadi Samuel Kongo Nyamongo.
Thanks.
Shukran za dhati kwa kuja kuongea nami na kutupa ukweli wako na kuwa funzo kwa jamii, kwa wengine.
Yeah. Kwa wengine. Yeah.
Wewe imagine tu mzee wa umri wa miaka yako leo hii. Sisi tunafikiriaga vijana wadogo ndo huwa wanapata pia pressure, influence.
This temptation ni majaribu. Ni majaribu.
Inatokea?
Ni majaribu.
Asante.
Yeah, thanks.
Asante.
Yeah.
Ni makala ya True Story tunamalizia kutoka katika gereza la wanaume hapa hivi Kitengela. Asante sana kwa muda wako msikilizaji. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody
Yes.
Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.